Wa ta'ala ni kulala kwenu usiku na mchana. Manamukum billaili wan nahar, ni kulala kwenu usiku na mchana. Nimekwambia kwa Muislamu anayagawa masaa 6, 4 kulala usiku na 2 kulala mchana kama muda unamruhusu. Nimekwambia hivyo. Maana yake ni kwamba Qur'ani imethibitisha hilo la kulala usiku na kulala mchana, hiyo kailula unayoipata. Allah anasema miongoni mwa miujiza yake ni kulala kwenu usiku na kulala kwenu mchana na kutafuta fadhila zake. Lakini Allah anamalizia aya hii kwa kusema inna fi dhalika la ayati liqaumin yasma'un. Pigia mstari yasma'un, liqaumin yasma'un, kwamba hakika katika hilo huo muujiza wa kulala ni ishara, ni muujiza kwa watu wanaosikia. Yani aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaimaliza kwa kusema liqaumin yasma'un. Aya inazungumzia habari ya muujiza wa kulala, anasema mwisho wa aya hii liqaumin yasma'un, muujiza huo wa kulala ni kwa watu wenye kusikia. Unapoisoma surati Rum, zipo aya nyingi zilizokuja kwa mfumo huu, wa min ayatihi wa min ayatihi. Juu ya aya ninayoisoma wa min ayatihi manamukum bilaili, ipo aya inayosema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, na katika miujiza yake ni kuumbwa mbingu na ardhi. Lakini aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaimalizaje? Na nitakuwa nakueleza mwisho wa aya, uhusiano wa kinachozungumzwa mwanzo wa aya na mwisho wa aya. Kwa kuwa ni muujiza wa kuumbwa mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala anaimalizia aya hii kwa kusema wa fi dhalika la ayati lilalimin, wa fi dhalika la ayati lilalimin. Ni huu sio muujiza kwa wanaosikia, sio muujiza huu. Ukipanda juu ya aya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa miujiza yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni wenza wenu katika maisha, kwa maana ya wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Mwisho aya inasemaje? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.